Naitwa Ronald Baraka Shelukindo, ni mkuu wa masoko kampuni ya MultiChoice Tanzania. Nafurahi sana kuwa hapa.
Nasi tumefurahi, karibu sana.
Nafikiri leo ni siku nzuri zaidi kwangu mimi kwa sababu siko peke yangu.
Mm. Mm.
Nimekuja na rafiki yangu Haji Manara pamoja na mtarajiwa
Mm. Tarajiwa wake.
Zailisa, lakini kwangu mimi Zailisa anakuwa pia ni mwanafamilia kwa sababu yeye ni talent ambayo iko ndani ya Jua Kali inayopatikana ndani ya DSTV.
Mm. Na okay. Mm.
Tuna jambo letu.
Sawa.
Tuna jambo letu. Sasa nafikiri labda kwanza ningeanza tu kusema kwamba kampuni ya MultiChoice kupitia DSTV tumekuwa tukijitanabaisha sana katika kipindi cha karibuni kuwapa maudhui ya ndani wa Tanzania, na maana ya kwamba tumekuwa tukijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuondoka kwenye perception ya kufikiri kwamba sisi ni wa nje,
Kumekucha.
Mm.
sisi ni wa ghali, sisi ni wale, yes no, yes no.
Mm. Mm, mm, mm. Hizo mbili kweli kabisa zilikuwepo.
Umefahamu, umeona eh?
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kujua hilo tumekuwa tukifanya kila aina ya mbinu sahihi ya kujibu kile ambacho wateja wetu ambao majority ni Watanzania wanakitaka.
Mm. Mm.
Jambo lolote, iwe ni sinema, historia yake au hadithi yake, lazima iwe inafanana na maisha yetu ya kila siku.
Mm.
Kama ni tamthilia, nafikiri umeona kwa siku za karibuni zimekuwa zikipata umaarufu wa juu sana, kwa sababu watu wanapenda kwanza kuangalia kitu ambacho kinafanana na mimi au wewe, kinahusiana na hadithi ya kwako au ya kwangu.
Mm.
Ndio unajisikia raha.
Ni kweli.
Tumechoka kuhadithiwa
Mm.
hadithi za wageni zinazowahusu wao.
Mm.
Ndio maana unaona kuna kina Walimwengu.
Mm.
Ya Walimwengu ilikuwa ni kitu ambacho mahitaji ya watu wanataka kusikia vitu vinavyotokea kwenye uhalisia.
Mm. Uhalisia kwamba hawa ni sisi.
Sasa na hata majina ya vipindi kama ya Walimwengu,
Mm. Mm.
Mm.
zamani ilikuwa ukiona billboards unaona zimeandikwa kwa Kizungu.
Mm.
Kiingereza.
Tunachoshana yani.
Images za watu zilikuwa ni wazungu.
Mm.
Hata influencers walikuwa ni influencers wale general ambao wana represent Afrika nzima, ambao wengine walikuwa hata wa resonate na sisi.
Mm.
Mm.
Lakini kwa miaka ya karibuni tumewasikiliza. Kwanza bei zetu zimekuwa rafiki, zile
Mm.
Kabisa.
zinazofanana na Watanzania.
Mm.
Lakini
Bosi Baraka, nikukatize kidogo, ulikuwa nafikiri unaweza ukajisahau. Na wewe umehitaja Walimwengu inafanya vizuri, Jua Kali, lakini pia nikukumbushe pia japo hata ukichukia, Chanda ni moja ya tamthilia ambayo inavaa uhalisia ya maisha ya kila siku.
ni kweli.
Chanda is the best.
Sasa si ungesubiri anakuja huko.
Kwa sababu hapa na mimi muda unazidi kwenda. Oh, nikasema tu miongoni mwa tamthilia ambayo imevaa uhalisia wa maisha yetu ya kila siku, namna mahusiano yanavyotuvuta ups
Ni Chanda.
Kwa vile anaonekana tena.
and down, Chanda.
Sawa.
Chanda Haji Manara akitazama ni yeye mtupu na Zai.
Asante.
Ni kweli kabisa, na asante sana Mwijaku, nilikuwa natoa mfano lakini ningefika huko.
Hatari. Kwenye Chanda eti.
Angefika na haraka. Si tunamjua, tuendelee.
Yeah. Sasa labda ninge fast forward mpaka tulipofika. Nilikuwa nazungumzia kwanza kitu kimoja, billboard nimesema,
Mm.
Mm, mm.
matangazo yalikuwa lugha, influencers, lakini tukasikiliza kile wateja wetu wanakitaka.
Yes.
Sasa hivi karibuni tumesikia Bwana Haji Manara, nafikiri wote tunamfahamu,
Mm.
Ndiyo.
Mm.
mtu maarufu. Unajua, mnyonge mnyongeni,
Haki yake mpeni.
haki yake mpeni.
Kabisa.
Mm.
Haji mimi namfahamu miaka mingi sana, hajawahi kushuka umaarufu wake
Mm.
Ni kweli.
toka enzi hizo. Unaenda kila siku ukiongezeka, tena ukijaribu kumshusha ndio unampandisha
Mm.
Kabisa.
kwa sababu anapita hapo hapo.
Mm.
Haji akawa na jambo lake ambalo linamuhusu kama alivyosema talent, msanii ambaye yuko kwenye Jua Kali.
Sawa sawa. Mm.
Jambo hili limekuwa na interest ya public.
Mm.
Watanzania wanataka kujua. Unajua, kwa lugha ya Kizungu hii ni showbiz.
Mm.
Unajua ni mambo ambayo watu wanayaota, watu wanayafikiria.
Mm. Mm.
Haji kafanya hivi, Zairi kasa, wa kwake kweli. Rafiki, you know, almost our content. Lakini hayawi hayawi yanaenda kuwa.
Sasa imekuwa.
Kwa hiyo Jambo hili sisi tukasema hapana, kwa interest hii ya public ilivyo kubwa, kama kweli sisi tunajitanabaisha kwamba sisi ni Watanzania, tamthilia zetu, vitu vyote ambavyo tunaweka content kwenye platform yetu, tunataka asilimia kubwa ya Watanzania.
Mm. Mm.
Nafikiri unafahamu Maisha Magic Bongo na Maisha Magic Poa ni 100% local, na sio local kwa maana ya East Africa, ni Tanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Tukasema tukio hili lazima tuwasapoti watu wetu, tumsapoti Zailisa kwa sababu ni mtu wetu, lakini tumsapoti Haji kwa sababu pia ni mtu wetu.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya DSTV hatujawahi kufanya jambo linalomhusu mtu mmoja, kusema sijui birthday, kusema sijui harusi, kusema engagement, ukiacha vile vipindi vya kawaida.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Au nini? Mm. Mm.
La live linaenda kufanyika siku ya tarehe 18 pale The Dome, ambapo kutakuwa kuna matukio matatu.
Mm.
Kwanza itakuwa ni birthday ya Bwana Haji Manara, lakini pili ile media house yake ya Manara TV nayo itakuwa inatimiza mwaka mmoja, lakini kikubwa kuliko vyote ni ile Royal Engagement Party ambayo Watanzania milioni 60 wanaisubiri.
Mm. Okay. Mm.
Kwa tunawaambia wasiende kokote kule, sisi tutaionyesha hii live kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 6.
Asante. Mm. Mm.
Imagine a TV as big as DSTV, brandi kubwa hii inampa mtu saa 1 mpaka saa 6 kufanya coverage ya tukio lake.
Mm. Mm. Mm.
Hichi ni kitu kikubwa. Mimi naomba kwanza tumpige makofi huyu jamaa.
Kwa kweli ana bahati ya namna yake.
Kama ana mganga basi aendelee kumshika.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania tukasema kwa sababu ni kitu cha Watanzania, kwa shilingi 10,000 tu mtu alipie kifurushi chake
Mm. Okay.
Chapoa hicho.
aweze kifurushi cha Poa, aweze kuona tukio hilo siku hiyo tarehe 10. Lakini kuanzia jana Maisha Magic Bongo na Poa zimeanza kurusha tunasema zile countdown za mahusiano ya hawa mabwana, maisha yao katika build up ile ya tarehe 18.
Mm. Mm.
Utaendelea kuziona hizo. Kwa hili ndio kubwa lililotuleta leo.
Iliyokuleta.
Haji na Zailisa wataeleza mambo yatakayokuwepo siku hiyo, kwa sababu pia kitu kingine kilichotuvutia ni uwezo mkubwa wa Haji kwenye kutengeneza jambo content.
Itakuwaje kuwaje? Mm. Mm. Sawa sawa.
Build up yake kuanzia wale waliokuwa wanashindana kuimba, mshindi, uwezo wake wa kuweza kuinvest pesa kwenye jambo lake.
Mm.
Kutoa milioni 50 is not a joke.
Mm.
Lakini ili jambo lake liwe kubwa na ambalo litafurahisha watu wanaomzunguka.
Sasa.
Baraka Shelukindo, tunakushukuru kwenye hayo maelezo yaliyojitosheleza kila kitu kutoka DSTV. Zaidi sasa ni kufahamu shughuli yenyewe jinsi itakavyokuwa. Na mimi niseme nimependa kitu kimoja kuweka katika kifurushi cha Poa, kwamba kweli mnahitaji watu wote tuone.
Tuone wote.
Hakuna YouTube siku hiyo.
Maana nilikuwa nafikiria huku mwisho utasema cha shilingi ngapi, unajua ile Kumbe cha shilingi 10,000 tu kila mmoja anaweza kupata nafasi ya kuweza kuona.
Umeona eh? Watu live. Kumbe cha 10,000 kila mtu anaweza akamudu.
Lakini vile vile Haji Manara, nikigeuka kwako ni